Habari mwanafunzi wa Pius Online College, karibu sana katika platform hii au katika darasa hili au katika chuo hiki maalum ambacho kimeanzishwa mtandaoni, ambapo utakwenda kujifunza mambo mbalimbali ambayo ataweza kukusaidia wewe kujikwamua kutoka katika dimbwi la umaskini au kutoka katika hali ngumu ulionayo ya kiuchumi na kwenda katika nafasi fulani ambao unaweza kuwa na uhuru wa kuwa na fedha kwa ajili ya matumizi yako mwenyewe na kwa ajili ya kujiendeleza wewe mwenyewe katika maisha yako. Chuo hiki ni maalum zaidi, kama nilivyosema mwanzoni, kinapatikana mtandaoni pekee. Nimeweza kubuni na kuweza kuanzisha chuo hiki ambacho kila mmoja atapata nafasi kwa wakati wake kujifunza mahali popote pale alipo duniani. Utaweza kujifunza vitu mbalimbali ambavyo nitaenda kukufundisha kupitia platform kama hii. Chuo chetu kinapatikana kwa tovuti au kwa blog ya www.piuscollege.wordpress.com. Nitaweka hapo chini kama link, unaweza ukabonyeza ukaingia. Kama uko mahali hapa basi naamini utakuwa umeshaingia kwenye program yetu hii au katika chuo chetu hiki. Kwa hiyo ninakukaribisha wewe kijana mwenzangu uweze kujumuika na mimi ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala mazima ya kuinua au kukuinua kiuchumi, hasa hasa katika kufanya biashara za namna mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kuinuka kiuchumi. Katika darasa letu hilo, katika chuo chetu hiki, ni kuibua opportunities au fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika sehemu ambazo ulipo, au fursa ambazo zinapatikana au zile ambazo unazijua au huzijui, au unazijua umeshindwa jinsi gani ya kuweza kuanza, basi sisi tutaweza kuzivumbua na kuweza kukuletea mahali hapa, na utaweza kuzifuata au ukaamua kuchagua fursa fulani ambayo inaweza kuwa na tija kwako. Ninaamini fursa hizi ambazo tunakwenda kukupatia wewe kijana mwenzetu ni fursa zenye tija kubwa zaidi kwenye maisha yako. Naamini inaweza kuwa umeshawahi kuzisikia lakini hukuwahi kuchukua hatua, lakini leo hii ninakwenda kukufundisha hatua kwa hatua jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia fursa fulani kuweza kukufikisha katika sehemu ambayo wewe unatamani kufikia. Katika chuo chetu hiki kuna vitu ambavyo utaweza kujifunza. Nimeamua kuanza na vitu viwili vikubwa zaidi ambavyo vitaweza kusaidia wewe kuweza kujikwamua katika dimbwi hilo la umaskini. Ninaamini kuna vijana wengi sana mtaani hawana kazi, kuna vijana wengi sana wameshindwa kuendelea na shule, kuna vijana wengi sana hata shule ya msingi hawajaenda, lakini wana access ya mtandao, wana access ya internet. Kwa hiyo nataka tutumie mtandao huu, tunataka tutumie internet hii kuweza kumfikia kila mtu. Wewe dada, uko Kigoma, uko Dar es Salaam, uko Mwanza, uko Mtwara, uko Lindi, uko Nachingwea, uko wapi, uko hata nje ya nchi, Burundi, Rwanda, kuna watu ambao wananifuatilia sana katika mtandao wa kijamii. Basi mahali hapa nataka iwe ni nafasi ya wewe kuweza kujinufaisha na kuweza kupata angalau kile ambacho unatakiwa ukipata katika maisha yako. Kuna kazi nyingi sana za kufanya, kuna fursa nyingi za kufanya, lakini watu hawazijui, ni kwa sababu hawana taarifa. Leo hii nipo maalum zaidi kuweza kukuletea taarifa. Nitakuletea taarifa sahihi na zitaweza kusaidia wewe kujikwamua katika dimbwi hili la umaskini. Nimeweza kuamua kwanza na vitu viwili vikubwa kama nilivyosema mwanzoni. Tutaanza kufundishana katika kujua au kutambua fursa kadhaa kadhaa. Kitu cha kwanza kabisa nitakufundisha ni jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Hizi ni bidhaa ambazo zina soko kubwa sana hapa Tanzania, zina soko kubwa sana huko duniani, lakini watu wengi hawajui ni jinsi gani waweze kuanza, ni jinsi gani wachukue hatua. Nitakufundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza bidhaa moja baada ya bidhaa nyingine ambazo tayari nimeshaziandaa kwenye course outline yangu hii. Kwa hiyo nitakufundisha jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali kama nilivyosema. Hiyo ni product ya kwanza kabisa au ni somo la kwanza ambalo nitajitahidi kukufundisha ili uweze kuelewa zaidi. Na somo la pili nitakwenda kukufundisha ni jinsi gani ambavyo unaweza kutumia matumizi sahihi ya mtandao, matumizi sahihi ya internet. Nakwambia kwamba dunia imebadilika sasa hivi. Kila kitu kinapatikana mtandaoni. Ukitaka wateja unawapata mtandaoni, ukitaka nini unapata mtandaoni. Kila kitu sasa hivi kinafanyika mtandaoni, na nusu ya dunia nzima sasa hivi wako mtandaoni kulingana na takwimu za hivi karibuni. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba bila kutumia mtandao maisha yanaweza yasiende kama vile ambavyo mtu amepanga. Kwa hiyo nitakufundisha jinsi gani ambavyo unaweza kutumia mtandao kupata wateja, mtandao kunadi biashara yako, mtandao kupata fedha kutumia mtandao. Nafikiri umeshaona kuna account nyingi za YouTube, kuna website nyingi, kuna blogs, lakini kuna watu wanafaidika na hivi vitu na mimi ni mmoja wapo. So nitakufundisha na nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi gani ambavyo unaweza kutumia mtandao kuweza kujinufaisha na kuweza kupata kipato kuliko kukaa na kuweza kuchat na kufanya vitu vingine ambavyo havina maana zaidi. Okay, tuanze na kitu cha kwanza kama introduction kwamba katika utengenezaji wa bidhaa mbalimbali nitakufundisha jinsi ya kutengeneza sabuni. Sabuni ni bidhaa ambayo inatumika na watu wengi sana, kila mtu anatumia. Hata hapo utafikia baada ya kwenda kuoga na kutumia sabuni.
Kwa kuna sabuni za aina nyingi, kuna sabuni za kawaida, kuna sabuni zile za magadi, kuna sabuni zile za maji, kuna sabuni za kuoshea masinki, kuna sabuni za kuoshea vioo. Hivyo hizo ni aina nyingi nyingi za sabuni, na nitakufundisha sabuni ya aina moja mpaka nyingine. Sasa sabuni ya mche ya kawaida, tutafuata sabuni ya magadi zile wanaziita za Kigoma au Gwanji. Nitakufundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni za namna hiyo. Nitakuelekeza jinsi gani ya kutengeneza sabuni ya maji ambayo pia inapendwa sana sokoni. Nitakufundisha jinsi gani ya kuweza kubrand packaging yako, jinsi gani ya kuweza kupackage zile sabuni zako na ziweze kukubalika zaidi sokoni. Nitakufundisha hatua kwa hatua kutengeneza hizi aina mbalimbali za sabuni. Pia nitakufundisha jinsi gani ya kutengeneza shampoo, nitakufundisha jinsi gani ya kutengeneza mafuta ya mgando, tutakufundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza lotion, tutakufundisha jinsi gani ya kutengeneza unga wa lishe, tutakufundisha pia jinsi ya kutengeneza jamu ya matunda, tutakufundisha jinsi ya kuweza kutengeneza bagia za dengu, jinsi gani ya kuweza kutengeneza tambi za dengu. Hivi ni vitu ambavyo ni vidogo, au tutakufundisha jinsi gani ya kutengeneza crisps. Ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo, lakini vinapendwa sana na jamii ya watoto wadogo. Watoto wadogo wanapenda sana kununua hivi vitu. Kwa hiyo nataka nikufundishe jinsi gani ambavyo unaweza kuanza na bidhaa ya chini kabisa ambayo ikaweza kukutoa. Hizi ni bidhaa ambazo watu wengi hawafanyi, wanaamini zina faida ndogo, lakini zina faida kubwa sana. Ukiweza kutengeneza kila siku, ukaweza kupata nafasi ya kuweza kuuza mashuleni na vitu kama hivyo, utaweza kutengeneza fedha nyingi kwa wakati mchache sana mpaka watu wakabaki wanakushangaa. Kwa hiyo nitakufundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza hivi na jinsi gani ya kufanya packaging yake na jinsi gani ya kuweza kupata masoko yake. Naamini utakwenda kuwa na biashara ya kufanya kujiongezea kipato. Kama tayari ni mfanyakazi, basi hii ni biashara nyingine ambayo inaweza kusaidia kuongeza kipato juu ya mshahara wako. Kwa karibu sana uwe na mimi katika chuo chetu hiki, nitakwenda kufundisha hatua kwa hatua. Kitu cha pili ambacho nimesema nitakwenda kukufundisha ni jinsi gani ambavyo unaweza kutumia mtandao au internet katika kuboresha au kujipatia kipato. Nafikiri unafahamu, unaona watu wengi sana wanatumia mitandao, wana website, wana nini, wanafaidika na hivi vitu. Na mimi pia ni mmoja wapo. Kwa hiyo nitakuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kutumia mtandao hatua kwa hatua. Ni course pia maalum, nitakuonyesha kwa njia ya video utafanyeje, utatengenezaje blog, utatengenezaje Facebook page yako ya kibiashara, utaanzaje kutangaza biashara yako, utatengenezaje biashara ya kuuza mtandaoni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutakufundisha hatua kwa hatua. Ninataka kila mtu, kila kijana awe na kazi ya kufanya aidha mtandaoni au mtaani. Kwa ukikosa jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni, kutengeneza vitu gani kama upendi, basi utaweza kujifunza jinsi gani ya kuweza kutumia mtandao. Kama unatumia mtandao, utajifunza jinsi ya kutumia mtandao kuweza kujifunza mambo mbalimbali na hatimaye uweze kutengeneza kipato. Kuna watu tayari wameshachukua hatua, nimeweza kuwafundisha, nimetengeneza blogs, wameanza kuanza kutangaza biashara zao, kuweza kuonyesha vipaji vyao na hatimaye wataanza kuweza kupata fedha kupitia hii mitandao. Kwa kijana mwenzangu ni kuase, jiunge na chuo hiki. Chuo hiki utajiunga kwenye video utakaofuata hapo, tutaanza na introduction ya kwanza kabisa jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni. Kwa utaweza kusikiza video hiyo na utaweza kujua ni jinsi gani utaweza kuingia kwenye darasa hilo na kuweza kuangalia video zote za jinsi gani ambavyo tumeweza kutengeneza sabuni kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tutaanza na sabuni ya kawaida sana, tutaipaka rangi, tutafanyeje, tutafuata sabuni za magadi ile ambayo ina mawimbi mawimbi, tutafuata sabuni za maji mpaka tutakapofikia product ya mwisho. Na hapo ninaamini utakuwa umeshaelewa. Hakuna muda tena wa kwenda kumaliza muda chuoni na kufanya nini. Hapa ni mahali sahihi kabisa. Utaingia mtandaoni kwa muda wako, fanya kazi zako zingine, lakini utakapofika muda wa mapumziko ingia mtandaoni, angalia zile video, jifunze. Ninaamini utapata kitu. Asante sana, nikukaribisha katika chuo chetu ambacho kinapatikana mtandaoni kwa kubonyeza www.piuscollege.wordpress.com. Nimeweka hapo na ukaona napita. Hiyo ndio anwani ya kuingia darasani kwetu. Na kama unasikiza video hapa na ushaingia darasani tayari, karibu sana, twende pamoja. Nakushukuru sana, nipende kukaribishe. Mimi ni Pius Justus Mlilie, muasisi na mwanzilishi wa chuo hiki cha Pius Online College. Asante sana, peace.